Hi ladies and gentlemen, so guys, welcome back to my channel. Guys, watu wamekasirika baada ya Chebukati kuzikwa. So hapa ile sanduku yenye Chebukati alizikwa nayo ni ya 350K. Lakini ile mattress yenye baba ya Chebukati analalia ni ya 200 Kamukunji. Na hii ndio picha yenye naongelelea. Ha? Alafu hii ingine ndio ya nani, ya babake, imagine. Huyu ni babake na hiyo ndio mattress na kitanda. Na watu wamekasirika according to hii post yenye nimeona, naona huyu anasema Chebukati coffin 350K versus his father's mattresses 800 kwa Malimali. It is what it is. Rich people have problem helping their loved ones. They rather parade strangers they have educated up to university, but they will never help their parents. Yeah. Ndio hii. So, imagine ndio huyu ni baba ya Chebukati. Mattress hata imeisha, kitanda inakaa madhogodhanyo. Na huyo ni mtu mwenye mtoto wake alikuwa na mapesa mingi sana. Alafu huyu ni Chebukati alizikwa na hii coffin ya pesa mingi hivyo. Babake akilala chini, ona. So guys, you have to take care of your parents. Remember, parents are the second God. So nataka tuende kwa comments tuone watu wanasema nini. Huyu anasema toxic parents exist, so I won't judge him. I guess maybe the father didn't want his money. Is that enough reason for you not to help your parents? Ashakufa sasa. My parents remain my parents. They are my first priority under the sun and I'm with their investment. Huyu anasema don't judge. Old parents wanakuanga very stubborn kutumia these modern things. One of the shush aliyekataa kulalia Dr. Mattress ati inamfinya hata kutumia kuka alikataa, anataka jikoni ya moshi. You people pengine your old grannies are not stubborn. You buy them duvet, they keep it ni ya wageni, very stubborn. Labda babake ndio wale ukimbia majukumu. Mtoto anasoma kupitia changamoto, akishafanikiwa mnaanza kusema nyef nyef zenu. Uzuri amekufa, anaweza chukua hiyo mzuri akalalia. Very wicked hadi kwa wazazi. After hearing this, Chebukati should never rest in peace. Sasa bora inaenda tu 6 feet under kama kawaida. Maybe alinunuliwa mattress akasema inamuumiza mgongo. Hawa wazee wanakuanga na mambo wewe. I wish my lawyer ako Kenya juu ninge comment. Hata kitanda. Na akafariki akamwacha babake duniani. Huenda alifikiri ni yeye atazika babake na kinaya ni babake anamzika. Haki dunia. But he is not the one who bought the coffin, so don't blame him. Or did he buy it himself? Don't be calling their loved ones then. Pesa za laana hukua hivyo, huwezi saidia hata mzazi surely. A lesson to deadbeat. Haya. The father failed to advise the son. Don't blame Chebukati, Chebuchieda. Not even their parents, even the siblings, they only come home for show off, for show ups. Aki Natembeya, usiseme tena ulitumia baba Chebukati pesa za dawa. Acha nisake, Unapata mjaka ana brag taona vile ako na gari, nani na ni kahayas na shags amejenga nyumba ya nyasi.
Labda SHA ndio ulinunua coffin. Wacha tu Chebukati akufe. Anafanana na baba na baba. Hao watu ni kama wamerogwa. Hope ume. What? Aiya kii Kenya. Bedroom ya baba Wafula mliingia saa ngapi? Huyu na yeye awache kuchunguza maisha ya wazazi wa watu, atupeleke kwao tuone. Hata kama old people hukataa modern things na doubt sana. Hiyo jeneza ni rangi tu ama pia ni nini inatokea kwa miti? Hii haitu. Sasa mbona mjamaliza mambo na Chebukati mmeenda kuchangia babake? Kweli mko na doo, hizo alipewa na Ruto ziliisha? What a shame. Uzuri Chebukati alikufa hata maneno hayamuhusu hata. True, kwanza hawa Bukusu. Life is indeed too short. Ogopa Kenya, hadi malazi ya babake mwenda zake ni mmeiona? Haya, mimi hiyo hainihusu. Na mnakaa tu wambea. Haya, kumbe huyu alikufanga. Wacha nikondeshe na yangu, lakini si yeye amejinunulia hiyo coffin. Ni watu wamemnunulia. Kwani ndiye amejinunulia coffin? Is this biological father? Chebukati ulininyima raha, umeachia nani hiyo hongo yote? Sijui kama Raila Amolo Odinga kama amekuachilia. Hujui how old people can be stubborn and toxic. Unaweza pata alibuy akaikataa ati anafinywa mgongo. Wengine anabuy duvet zinawekwa ati ni za wageni. Ukibuy gas cooker anasema atachoma nyumba, anataka kupikia kuni, so don't judge. The problem is with the source of his wealth. Instruction, don't allow him to help anyone with the money. Ever since I learned, Na ile kipara shiny kama kioo. Bora analala na asubuhi inafika. Sasa una uko na receipt. Hata haitazuia kukula kwa matanga. Kuna vitu huwezi elewa, don't judge. Wengine wanasema ni za Illuminati, achana nao bana. True, very true sister, kujia salata. By the way, you are not supposed to buy mattress or bed for your parents. So ile pesa alikuwa anawapea ndio wangenunua mattress. Hii itatusaidia aje na uchumi ya Kenya? Enyewe ni ukweli. Yeah, so guys, what do you think about this video? Kindly let me know at the comment section.